Aje aje mpenzi mtazamaji wa kipindi changu cha Jikoni Kitu Kitu, mambo vipi? I go by the name of H Mzazi aka The Dreamer. Kama kaa kama dawa, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi changu cha Jikoni, na leo niko pande fulani hivi za Magomeni Mwembe Chai, karibu na bar fulani hivi inaitwa Zimbabwe. Kuna studio moja kali sana inaitwa Apple Record. Kilichotuleta huku ni project moja kali ya msanii mkongwe wa kitambo, namzungumzia PNC, jamaa ambaye way back alikuwa Tip Top Connection, akaja akawa kwa Ustaz Juma na Msoma, akaja sasa hivi amesimama yeye kama yeye akiwa kama solo artist. Kitu ambacho kimetuleta huku ni project yake mpya kali, wimbo wake mpya. Utakuja kufahamu wimbo gani anafanya, producer anaitwa nani na nini malengo yake, PNC alikuwa wapi kitambo na vitu gani ambavyo vinakuja na vipika. Kitu ambacho nakusi wewe kuniazima macho yako na masikio yako kwa dakika 15 kwa ajili ya kujua vingi kuhusiana na hili jiko la Apple Record, kuhusiana na PNC Shino, yeye mwenyewe unaweza kumuita. Amani wafikie wale wote ambao still mnaendelea kusupport kipindi changu. Napata comment zenu kutoka Arabuni, napata comment kutoka Shinyanga, mikoani mikoani, tuko pamoja sana. Still endelea kunitumia ujumbe wako kupitia WhatsApp, tukachat chat kidogo kupitia 0718500241 Tigo 18 500 241. Lakini this time kama ambavyo unaniona alewa juu kama imenuna fulani hivi, lakini tunamchimbukia Shino humo ndani tuje kujua anayafanya yapi. Amani wafikie wote, tuwe pamoja kitu kitu.
Ah, Dupo Touch.
Oi.
Ah, nimezipenda hizo kodi.
Unaweza kufanya kitu hapa.
Piga piga tena. Ah, ah. Ah, ah.
Nipe ladha, nipe ladha.
Umesahau masimango, vile visa na majigambo, miksa kuniita mtambo, kisa hali duni nikavumilia. Fadhila yangu kwako ikageuka madhila, kanigeuza jamvi wewe ukanikanyaga. Mola ndo mpaji, sitokata tamaa, japo leo sipati, amini hatoniacha nyuma. Imebadilika ni wakati uliona wani, wala hukunithamini. Ah, sasa hiyo mimi nimeelewa sana hiyo, nimeelewa sana.
Hiyo ipige hiyo. Ah.
Sasa we imalizie tu nipige vocal mimi.
Ah.
Yani hiyo itengeneze vizuri bonge la ngoma.
Poa, hamna shida. Ingiza vocal.
Umesahau masimango, vile visa na majigambo, miksa kuniita mtambo, kisa hali duni nikavumilia. Fadhila yangu kwako ikageuka madhila, kanigeuza jamvi Nami hatuniacha nyuma, Mola ndo mpaji, sitokata tamaa, japo leo sipati, nami hatuniacha nyuma. Nimebadilika nini, akati uliona wa nini, wala hukunithamini. Ah, nimebadilika nini, akati uliona wa nini, wala huku.
Poa. Ah, twende chorus.
Tunaenda chorus.
Ah.
Twende chorus.
Twende.
Mi yule yule uloniumiza, ukaniliza, ukanidharau. Mi yule yule uloniumiza, ukaniliza, ukanidharau. Mi yule yule uloniumiza, ukaniliza, ukanidharau.
Poa.
Tayari chorus fresh.
Unaunganisha verse ya pili?
Sasa twende verse ya pili.
Ah, poa.
Baada ya hapo ndo nitakuwa kupiga harmonize.
Ah.
Baada ya kupiga verse nimalize, tutakuwa tutapiga harmonize ya chorus na mingine.
Ah.
Donda la moto kuliko la moto.
Hapo nashindwa kuingia.
Twende tena. Ni heri donda la moto kuliko la mapenzi lina msoto. Ulinigeuza mtoto, kanifanya taila, kisha ukateleza. Japo iliniumiza sana, ila sikukata tamaa. Nikapiga moyo konde kukimwomba Mola anisaidie, aniangalie, nisahau mie maumivu ulionipa. Nimebadilika nini, akati uliona wa nini, wala hukunithamini yule.
Ah, hapo kwenye anisaidie unanidanganya hapo.
Na sweat huku baba.
Twende anisaidie hapo.
Si unajua vocal room hakuna AC humu.
Umeiuma. Kaza mwanangu, bonge la nini linafanya? Oya pi.
Hey.
Njoo tusikize vocal.
Hapo.
Umesahau masimango, vile visa na majigambo, miksa kuniita mtambo, kisa hali duni nikavumilia. Fadhila yangu kwako ikageuka madhila, kanigeuza jamvi ukanikanyaga.
Hatari. Safi.
Umetisha.
Safi.
Baba mzazi dupa.
Ngoja tuiachie na biti uisikie inavyo sound sasa.
Umesahau masimango, vile visa na majigambo, miksa kuniita mtambo, kisa hali duni nikavumilia. Fadhila yangu kwako ikageuka madhira, kanigeuza jamvi ukanikanyaga. Mola ndo mpaji, sitokata tamaa, japo leo sipati, nami hatoniacha nyuma. Mola ndo mpaji, sitokata tamaa, japo leo sipati, nami hatoniacha.
Da, iko poa.
Haina noma, kama kaa kama dawa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni, kama ambavyo nimewambia leo nimemtembelea mwanangu mwenyewe nguli wa Bongo Flava kitambo. Watu wengi wa Tanzania mnamfahamu. Huyu sio upcoming artist, huyu sio underground, huyu ni msanii mkongwe wa Bongo Flava, namzungumzia PNC. Tuko pande za Magomeni, Kagera, kwenye jiko moja kali kabisa. Utakuja kufahamu jiko linaitwaje, lakini project inaendelea ni wimbo mpya Wa PNC. Naomba nazime macho yako kwa dakika 15 kwa ajili ya kupata info na update kibao kuhusiana na ngoma PNC na ili jiko pia. Maoni yako ndo kila kitu. Nenda Instagram, andika Jikoni Kitu Kitu, nenda Facebook, andika Jikoni Kitu Kitu, bila kusahau YouTube andika Jikoni Kitu Kitu, au tembelea blog ya Bongo Flava kwa ajili ya kupata more update kwa kuandika www.bongo-flava.blogspot.com. Producer, hebu tusikie kwanza mdundo vizuri mwana alivyopita PNC, wa Tanzania waone kwamba mkongwe hazeeki, ujuzi hauzeeki. Shino. Wow.
Umesema masimango vile pesa na majigambo kunipita mtambo
Unajua inachezeka hata klabu ile. Yaani kama club bangers fulani ile.
ukavumilia nia yangu kwako ikageuka madhila, kanigeuza nazi ukanikanyaga.
Lia. Wape show ya bure.
Mola ndo mpaji, sokata tamaa, japo leo sipati, nami hatoniacha nyuma.
Oh. Chapa chapa.
Mola ndo mpaji, sokata tamaa, japo leo sipati, nami hatoniacha nyuma. Nimebadilika nini, akati uliona wa nini, wala hukunithamini. Nimebadilika nini, akati uliona wa nini, wala hukunithamini. Mimi yule yule uloniumiza, ukaniliza, ukanidharau. Ni yule yule uloniumiza, ukaniliza, ukanidharau.
Oh.
Ni heri donda la moto kuliko la mapenzi lina msoto. Ulinigeuza mtoto ukanifanya tahira, kisha ukatiliza. Japo iliniumiza sana, sikukata tamaa.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Tuko jikoni hapa tunapika chakula jikoni kitu kitu. Inakuwaje mzazi?
Yeah.
Da, kama kawaida mzazi, hichi mzazi.
Kimya kingi babu. Shino ilikuwaje hapa katikati nini kimya kikawa jii baada ya nimebuma na ukabuma mzee?
Hakuna mipango tu, unajua tena lazima ufanye vitu kwa kutumia akili. Mimi napenda nikipiga ngoma yangu moja, yani ikae, yani hata kama haitakuwa ina nguvu, ina promo kubwa, lakini ikishafika tu kwenye mikono ya watu, nataka ikae rohoni mwa watu muda mrefu kama ngoma zangu zilivyokuwa.
Au sio?
Umeona bwana?
Haina noma. Tumekukuta kwenye jiko jipya unapika mzigo wako yule yule wa Tanzania kama ambavyo wanaona. Ili jiko linaitwaje?
Hapa panaitwa Apple Records.
Chini ya producer I know.
Chini ya producer Dupa Touch. Hapa mtu yote akitaka kuja, akifika pale akiuliza tu kuna studio hapa, studio fulani, anaelekezwa mpaka hapa.
Anaitwa nani producer umesema?
Producer anaitwa Dupa Touch.
Eh bwana, nakuaje Dupa Touch?
Poa poa, niambie kaka.
Mambo vipi?
Da fresh bwana, mishi.
Kama kawa.
Oba.
Naona mmeamua kumsaini PNC sasa hivi.
Bwana, ni moja ya dream zangu ni kuja kufanya kazi na huyu jamaa na zimeshatimia, kwa hiyo tunasuka tu mapini ya maana tu.
Au sio?
Hivyo tu ngumi.
PNC, turudi kwako. Hii ngoma ya yule yule ni wimbo ambao unazungumzia nini leo?
Yaani hii ni story ambayo mimi nilishawahi kutendwa na mtu. Niseme, yani natolea mfano, sio kweli nimetendwa. Nimeshawahi kutendwa na mwanamke kwa dhiki niliyokuwa nayo. Lakini mwisho wa siku huyo aliyonitenda aliona kuwa anakimbilia sehemu yenye maisha mazuri, yenye manufaa.
Yenye manufaa.
Lakini kule kwenye manufaa akakutana na mitihani mingi. Maana yule mtu mwenye pesa zake pia ana jeuri yake. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona mbona huku ni matatizo, bora ningebaki kule kule nilipokuwa kwenye amani kuliko huku kwenye pesa, lakini bado tunapangwa mafoleni kibao.
Kweli?
Akaona arudi tena kwangu. Mwisho wa siku mimi mwenyewe ndo namwambia sasa nibadilika nini unanifuata mimi?
Mimi si ndo yule yule.
Mimi si ndio yule yule PNC wa tangu mwaka 2008 mpaka leo 2010 na kitu.
Sema hii imekutokea kweli. Mimi ninavyokujua wewe, huu sio mfano. Uongo, uongo.
Afunguke tu.
Afunguke tu kweli kwamba
Basi sawa.
Upi
Kitu kitu haina noma mzazi. Una mipango gani sasa na hii ngoma? Ngoma ndo kama hivyo, mzigo mpya unaopika jikoni. Una mipango yote ya kufanya video watu wakae tayari kuja kuona ujio wako pia?
Video na mpango nao sana. Video nafikiri hivi karibuni tu, siku sio nyingi itakuwa iko tayari, watu wataiona.
Yeah.
Na video ninafanya na director mmoja anaitwa Saimako, nitakuja naye hiyo video. Ni mtu ambaye alikuwa Uganda. Mara kashafanya mpaka video na jamaa mmoja ile aliimba aliyoimba na kina P Square yule Uganda kule maarufu yule. Jamaa anakuwa ananyoka kama punk hivi, muuni muuni yule
Anaitwa Fino.
Fino ya.
Yeah, Fino.
nani Fino na mimi namuonaga muuni muuni fulani.
Okay.
Yani yuko.
Yeah, nwanne watch ya, anyị na-emezi na ụmụasa ha blọsh ya, ma ndị mamara na eze m lọnch ya, maka na mụ dịzi ka afọ iwu ha wee rọsh ya. Gụ nwanne m Chukwu agọzigokwa bros ya, kụwa game biko agọzikwana lọs wa, abụrụ mgba agba ma nọ mbụzi bọs wa, and then getting that money bụzikwa must wa, to be a boss nwanne akwụgwụkwa m cost ya, mana ịma na mma geti ha ga na-eme sọdọs ha. Ụfọdụ na-ekpe ekpele ka egwu m niile flop ọ, but I'm going high, my nigga will never drop, ha ha. Anyị na-atọpụzi billboard. Say anywhere I go, I dey thank God. Maka the boy akụwago ilitom Ford. Ha ọ na-enwe gị nwanne go mod.
Now we activate the money.
Ịghọtala?
When we ballin', you know the funny. Some the envy hating on we. Oh na na, oh na na. We activate the money. When we ballin', you know the funny. Some the envy hating on we. Oh na na, oh na na.
Nataka nivuruge tena kwa sana, Oki malezi nimiliki sana, napambana misitohanya mpaka watambue kipi nafanya. Lazima malele basi wanaruka debe kwenda mchelele hapa ni malake sitoskuti niko fiti take it easy unaponiona na yumba yumba mabasi sichoki maelezo watajikoki wananifungulia wala vitu wala sijitazi wala sote video bali mnyama shino twende jino kwa jino kuswaki kali sona vipimo sitoleta madoido ntakazado ntasukuma kawimbo hatari mimi nimekipimo sitoleta madoido ntakaza hado ntasukuma kawimbo hatari mimi nimekipimo.
Hatari.
Wala soda video bali mnyama shino, twende jino kwa jino kuswaga kali sana vipimo, sitoleta madoido.
No. Oyo, haina noma, huyo ndo PNC. PNC bwana, mimi namkubali, ana sauti nzuri way back kuanzia ngoma yake ya kwanza. PNC anamshirikisha Mr Blue, eh? Inaitwaje ile ngoma, tukumbushe?
Inaitwa Mbona hiyo.
Mbona
Mbona mimi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa
Ulijua sauti hakuna?
na tena nilichofika mpaka kwenu mimi, na tena nikatangaza ndoa uishi na mimi. Wayo.
Noma sana, noma sana. Anaitwa PNC kama kaa kama dawa. Uwezo bado anao jamaa, anaimba vizuri. Kila nikijiuliza sijui PNC waga na feli. Mzazi au wewe uendi, watu wanaenda kwa babu, unajua wasanii siku hizi wewe hapoaje? Au labda hiyo ndo sababu.
Inawezekana, lakini mimi huwa naenda kanisani. Sasa sijui babu na kanisani wapi pana maana, lakini naamini kabisa bado tu kuna siku zamu yangu itafika nzuri, kwa sababu ilikuwepo, lakini kipindi kile ambacho ilikuwepo ilikuwa ni bado muda haujafika, muda ulikuwa bado haujafika.
Bora Mungu, mchai Mungu. Kwa wakati
Kipindi kile mziki sio wa kipindi kile, sio kama wa sasa hivi.
Okay, sio kama sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi ndio naulilia huu wa sasa. Kwa hiyo naamini hata huu wa sasa nitafikia tu level zinazotakiwa kwa taratibu tu.
Mwisho kabisa unawaambia nini wadau wanaompenda PNC? Kama kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe, kama kuna kampuni, kama kuna management, mtu ambaye anataka kusupport muziki wako, anakupataje na unawaambia nini?
Kama mimi napenda kuambia tu mashabiki wangu, kwanza tusapotiane vya kutosha, na pia kingine, mtu kama anapenda kushow love na mimi anaweza akanitafuta Instagram kwa akanifollow, nikamfollow back, akanitafuta kwa jina la PNC akaweka dash Shino, au ukiandika PNC Shino inakuja tu yenyewe, na Facebook hivyo hivyo.
Inakuja. Okay.
Pia napenda kutoa shukrani pia sana, unajua kuna jamaa anaitwa Am the Business, mzee wa mtaa kwa mtaa, yule jamaa amesaidia sana vitu vingi sana upande wangu.
Mzee wa mtaa kwa mtaa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muhimu pia kwangu, asife moyo naye kupeana moyo na mimi tuweze kusonga kidogo kidogo, tutafika sisi, tutasonga hado hado kwa swaga tu taratibu ataelewa.
Au sio? I don't know. Madupa, tukirudi kwako mzee, mbali na PNC mna wasanii ambao warebo mnafanya nao kazi na Wasanii, ushafanya kazi na msanii mwingine mkubwa ndio PNC mnaanza naye?
Wapo ambao ngoma zao ziko tayari jikoni bado hazijawa zile released. Kama Country Boy ashakuja, alinipisha na nyimbo yake hapa na Wabibi. Wengi wengi, Koba MC kama unawapata ya washawasili hapa, wamefanya kazi zao ila bado hazijawa released kwa sababu mimi bado sijabadilisha.
Zipo jikoni bwana.
Ila soon tu as possible itakuwa hewani nyimbo.
Okay. Kwa ma underground ambao pengine watatamani kuja kufanya kazi na wewe, labda utumie fursa hii kutoa contact zako na jinsi ya kukuja hapa studio.
Okay, kwa underground asisite kunicheck kwa sababu nawapenda sana. So kama ni underground unajijua unaweza, bei sio kubwa sana. Wewe ni cheki tu kwenye 0717 23 50 79. Tutabonga, tutaonana studio afu tutafanya mambo.
Rudia tena.
Namba yangu ni 0717 23 50 79. Utakuwa umetisha hapo.
Au sio?
Yep.
Haina noma mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni, shout out tosha zimfikie mwanangu mwenyewe Shino producer Dupa, bila kusahau cameraman wangu Sande, uongozi mzima wa Apple Record.
Shino!
Tutarudi tena siku nyingine kwa ajili ya kufanya jikoni na msanii mwingine, awe Shino awe nani. Sisi ni wageni wenu next time.
Karibuni sana.
Endelea kutupa maoni yako kupitia YouTube.
Tunakaribisha sana.
YouTube nenda kaangalia kipindi, lakini nenda Facebook andika Jikoni Kitu Kitu, nenda Instagram andika Jikoni Kitu Kitu. Bila kusahau pia namba ya simu ni Tigo 18 500 241, au pitia kwenye blog ya Bongo Flava kwa kuandika www.bongo-flava.blogspot.com. Bila kusahau usikose kuangalia kipindi chetu kingine mbali na Jikoni Kitu Kitu TBC1 kila Alhamis na Jumanne. Hot Zone utakuta Pro 24 DJs pale wakifanya fanya mambo yao, inakuwa good good. Na video ya Shino ikitoka tu utaipata kama exclusive, au sio?
Kama kawaida.
Sema hii ngoma Madoado kama nimeelewa hivi kidogo, tunaweza tukaifanyia hata udhamini wa video pia. Tutaongea na bosi ili watu waweze kubang vizuri.
Pamoja sana.
H Mzazi aka The Dreamer ndo jina langu. Kama vipi? Kitu Kitu Jikoni, Kitu Kitu.
Kitu kitu.